Tunawaimbaimba sana kwenye kasida, lakini tuende tukawazuru, ni mabwana wakubwa. Kwa hiyo hapa tunaye ni mjukuu moja kwa moja wa Imam Fakhi Muqaddam mpaka Imam Ahmad al-Muhajir. Kuna kasida al-Muhajir pia inaimbwa kila mara, mjukuu wao huyu hapa, mpaka kwa kina Ali Zain al-Abidin, kina Sayyidina Jafar Sadiq, kina Imam Ali Zain al-Abidin, kwa Sayyidina Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtoto wa Sayyidat Fatima, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo hapa tuna masharifu direct mpaka kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo jina lake ni Al-Habib Abubakar bin Aidarus bin Sumait. Kubwa zaidi ni mjukuu katika usra na familia ya Habib Omar bin Sumait ambaye ndo tunaye sisi Tanzania na Komoro. Huyu ni mjukuu wao moja kwa moja katika familia. Habib Omar bin Sumait alikuwa Zanzibar, akahama historia yake kwenda Komoro. Tarehe muhimu sana wanafunzi wasomeshwe. Sisi wanafunzi tarehe ni muhimu. Habib Omar alivyotoka Zanzibar akaenda Komoro ni ishara aliyopewa na babu zake na babu yake Mtume Muhammad. Lakini kaburi lililokuwa Zanzibar ni la baba yake Habib Omar bin Sumait, Habib Ahmad bin Sumait ambaye yuko Zanzibar pale msikiti wa Malindi. Huyu ni mjukuu wao moja kwa moja. Kwa hiyo ni familia ambazo ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikitoka kwa Habib Omar bin Sumait ambaye ndio alieneza dini kwa wingi hapa Tanzania na Kenya na Komoro. Kwa hiyo tujue kwamba tutosheke ya kuwa tuliokuwa naye mbele ni bwana mkubwa, ametoka katika ardhi ya Tarimu, ya Tarimu wa ahlaha, kila mara tunaiongelea. Samahatu Mufti, kwa ruhusa yako kama imetosheleza au tuongeze lolote kwa ishara. Ile sira yake. Sawa. Habib Saidna Mufti anataka tueleze zaidi kwa sababu yeye ametaalak sana na mabwana wakubwa. Kwa hiyo tuwajue zaidi kusudi ile Tarimu tuijue nini maana yake. Anasema huyu bwana pia baba yake amekufa shahid kabla miaka miwili mitatu, na ndio alikuwa anaitwa Qalbu Tarim, moyo wa Tarimu. Ile Tarimu ilikuwa ina vitu vitatu imebeba katika zama zetu ambazo sisi pia tumewaona wale watu. Yaani tukiongelea mambo ni sahihi katika maeneo haya kama tunavyoelezewa habari za Tarikatul Qadiria, na hizi tarika zimeenda pamoja na Tarikatu Shadhilia. Kwa hiyo ni muhimu Sayyidina Mufti, mnaona hata muda uende, lakini wambwana waelezewe. Kwa hiyo Tarimu ilibeba vitu vitatu katika zama hizi za zama za kina Sayyidina Mufti na wengine na mashekhe wakubwa tunawaona hapa, ambao wao silsila zao hawa mashekhe, sina haja ya kuwataja majina, wamechukua moja kwa moja kabir an kabir, kwa wakubwa mpaka kwa wakubwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila shekhe ni tukimwangalia hapa silsila yao lazima irudi hapa. Sabahatul Mufti, sijui ni kweli kwa Sheikh Muhammad Ayub, fanya chochote utachofanya. Kwa Said Muhammad Al-Bid, kwa wote kina Habib Sharif Said Hussein Al-Badawi, lazima irudi hapa. Inaenda kwa Habib Saleh, inaenda kwa Sharif Said Al-Bid, mpaka Tarim ndio inapodondokea inarudi hapa kwao. Kwa hiyo babu yake alikuwa anaitwa Al-Habib Darus bin Sumait, aliuawa kwa shahada katika swala salatu duha siku ya Ijumaa, na amemuomba Mtume sala sana na akamtuma mtu, ukifika kwa Mtume Muhammad mwambie nataka nife shahid. Basi kweli baada ya wiki moja mbili anaingia mtu dhulma, akamwambia naomba nisubiri kidogo, ajui nani. Kaingia akafunga swala na mke wake pembeni. Katika swala ya dhuha jamaa anampiga risasi, anadondoka mswala unajaa damu siku ya Ijumaa, ambayo ni shahada ambayo hakuna mtu ataikataa shahada kama hii. Kwa sababu Mufti anaijua historia hii na alimtizama Habib Omar bin Hafidh wakati anaiongelea hii habari na vipi waliumia, kwa sababu moyo wa Tarimu umefanyaje? Umeondoka. Sawa eh? Alafu ainu Tarim ni Habib Abdullah bin Shihab. Hao pia ni mabwana wakubwa ambao ndio walikuwa jicho la Tarimu, hatoki mule ndani. Ile Zambal tunaijua katika historia. Alafu kukawa na Sultan ulama walikufa katika mwezi huo mmoja. Sultan ulama ni Habib Salim Shatiri. Hawa ni ile ribat Tarim. Hiyo ribati ndio iliyobeba wanazuoni 12,000 waliotoka katika dunia kueneza dini. Hivi vitabu vya Risala, Safina, Ghaya vyote na Minhaj vimetoka katika usra wa Ali Baalawi. Kwa hiyo hata kwa kugusia wale wanaojidai tumesoma vitabu vingine, lazima warudi hapa, hata kama watatoka waende katika madhhabi tofauti, lazima warudi katika silsila ya Ali Baalawi.
Shukran, jazakumullah.